Anaitazama posti ya mwisho ya Diogo Jota katika ukurasa wake wa Instagram, kisha anapata somo jipya kuhusu maisha. Njia ya sisi na lilipo kaburi ni fupi kuliko choo ulichokizoea. Karatasi zimeloa, kalamu haziandiki. Jota ameondoka kwenye upeo wetu wa nyama. Maisha yake yote yameziishi sherehe zote tatu za mwanadamu. Alizaliwa tarehe 4 Desemba mwaka 1996, akaoa tarehe 22 Juni mwaka 2025 na sasa anarudi ardhini. Maisha yetu ni nani amekabidhiwa funguo ya kuilinda dunia? Miaka 28 ya kuishi kwake imeacha simanzi zenye sauti ya bado mapema sana Jota. Ukweli mchungu kuhusu uhai ni kuwa kifo hakijawahi kufuata ratiba zetu. Nenda mtaalamu Diogo, mpira unakulilia. Mauti yameshinda tena dhidi ya upendo. Maneno yameshindwa kuwa kioo cha maumivu tunayoishi. Mwenye ujasiri aisogelee Anfield kuiambia kuwa jogoo wao asubuhi hii hajawika tena. Waambie mashabiki kuwa Jota waliyemzoea kumwona akiwaadhibu makipa hayupo tena kikosini mwao. Mwamsheni Diogo Jota, tumuulize kwa nini alitufanya tumpende kama alijua ataondoka haraka. Soka limepoteza bidhaa yake ya thamani sana kwa wapenzi wa ladha za mpira ulimwenguni. Hajaondoka tu mchezaji, bali tumepokonywa kipaji kikubwa mno. Leo jua halijachomoza kuanzia daraja la Vila Nova de Gaia katika jiji la Porto mpaka Merseyside jijini Liverpool. Kiza kizito kimetanda katika uwanja wa Anfield. Umetikisika mnara wa Bill Shankly na Bob Paisley. Bendera nyekundu ya majogoo inapepea nusu mlingoti, kumaanisha sehemu ya kipande cha moyo wa Liverpool kimevunjika. Kurasa za Diogo Jota zimekuwa tamu, fupi na zenye mwisho wenye kuumiza kuzipita tena. Kwenye maisha yetu mafupi yenye dhiki nyingi, alichagua miguu yake kuwa sehemu ya faraja yetu. Tuyakumbuke maneno yake alipotuambia, kifo ni mwanzo wa maisha na hadithi mpya. Au ya Zizou alituambia kifo ni mzunguko wa maisha unaotuachia kumbukumbu zenye thamani zaidi. Pumzika Diogo Cardoso, utaishi nasi kama mama wa Anfield. Ili kukuenzi watoto wako, tutawavalisha skafu zenye logo ya Liverpool daima. Ikiwa mbinguni tutakutana tena, cha kwanza tutachoomba ni wewe ucheze tena mpira ili sisi tufurahi. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, mwanamichezo, usisite kupita katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika @official_nuradhan au ule wa Clouds FM. Karibu sana pale tuweze kuzungumza michezo.